Mtu wa mwisho nimpe Bwana Kushoka, Leonard Kushoka. Sema kwa ufupi sana na hongera sana kwa ushindi wa mkaa mbadala.
Asante sana mama Mheshimiwa Makamu wa Rais, kama ulivyoweza kunitangaza, mimi ndiye mshindi wa kwanza wa shindano la mkaa mbadala. Nataka kwenda kwa ufupi sana kama ulivyosema. Nikipata muda zaidi, ninao uwezo wa kuishawishi serikali ikatumia swala la mkaa kama fursa, ili kila kata angalau iwe na kiwanda kimoja cha kuzalisha mkaa mbadala. Tutatengeneza ajira, tutaondoa takataka zinazopatikana katika mitaa hiyo, lakini pia tutaondoa soko la mkaa wa miti, kwa sababu mkaa wa kutengeneza ni mkaa bora kuliko mkaa wa miti.
Asante Bwana Kushoka. Mimi nataka nikupe kazi sasa hivi, anza kuishauri serikali ya mkoa, ishawishi kweli kweli, zile mashine zako upate kuuza, na ile 10% ya halmashauri zetu iende ikanunue hizo mashine iwape vijana wafanye kazi.
Napenda kutoa maelekezo yafuatayo. Moja, teknolojia bora na endelevu ya uzalishaji wa mkaa mbadala katika maonyesho haya ikuzwe na kusambazwa kote nchini ili kuwezesha wananchi walio wengi kutumia mkaa mbadala kwa lengo la kuhifadhi misitu yetu na kupunguza uharibifu wa mazingira. Lakini mbili, wizara, taasisi na mashirika yote ya serikali na binafsi pamoja na vikundi vya uzalishaji wanaotumia nishati kuni na mkaa kwa ajili ya kupikia au shughuli za uzalishaji sasa wabadilike, waanze kutumia nishati mbadala wa mkaa ili matumizi ya mkaa sasa yaishe na ikiwezekana yatoweke kabisa.
Mwenyekiti, naomba niseme kwa mujibu wa mamlaka niliyopewa katika sheria ya mazingira kifungu 13, tutaweka utaratibu sasa na tunafanya maandalizi kwamba kila taasisi ya umma na taasisi binafsi inayolisha watu wanaozidi 300 itakatazwa kutumia kuni na mkaa wa kukata kwenye misitu yetu. Naomba nirudie, tutaweka utaratibu kwenye kanuni na tangazo la gazeti la serikali kwamba kila taasisi ya umma au binafsi inayolisha watu zaidi ya 300 kwa siku italazimika aidha kupata mkaa kwenye shamba lake lenyewe au kutumia nishati mbadala. Hatuwezi sehemu kama Chuo Kikuu cha Dodoma kuna wanafunzi 40,000, 30,000, kila siku wanakula mara tatu, na kila siku vyakula hivyo mara tatu ni mkaa na kuni unaotoka kwenye misitu ya asili. Kuna kambi za jeshi, kuna mahospitali, kuna mashule. Kwa tutalazimisha, naomba nirudie, kuna kambi ya wakimbizi, kila taasisi inayolisha watu wanaozidi 300 aidha italazimika kupata mkaa na kuni kwenye shamba lake lenyewe au kutumia nishati mbadala.